Naam, karibu tena katika awamu hii, twende tuandamane nawe moja kwa moja, na kabla tu tuanze taarifa zetu za awamu ya pili, niweze kusomea baadhi ya jumbe ambazo nimeweza kuzipokea hapa studio namba ama ambazo zinaning'inia hapa studioni. Ujumbe wa kwanza kutoka kwa Brian anasema kwamba wabunge waliopiga ndio kwa sasa, kwa sisi kama Wakenya tunasema hatuna imani nao. Walikuwa na nafasi mwafaka ya wao kusikiliza maoni ya Wakenya na kupiga kura ya kupitisha kulingana na maoni ya Wakenya. Na mwingine anaitwa Claire Nyaka anasema kwamba Kenyans have already lost their faith in their MPs, the elected, cause hao viongozi hawana interest za Wakenya at heart but their own interest. Na Okumu Janet anasema kwamba mbona tuwe na imani nao na mwisho wa siku walitusaliti sisi tuliowapa kazi. Na huyu ni Steffi Taka anasema kwamba hatuna imani nao hata kidogo, kwa sababu wametusaliti na sisi tuliwaajiri. Hapa ni Simon Ashimala, siku zote mtu unayemwamini anapokusaliti imani yako kwake hupotea kabisa. Au ni ama hizo ni baadhi tu ya jumbe ambazo nimeweza kuzipokea hapa studio. Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba wanafunzi wa shule ya upili ya Shitsitswi kutoka eneo la Bungoma ama eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, leo wametembelea kampuni yetu ya Western Television Company Limited kujifunza zaidi wanahabari na teknolojia za kisasa.
This is Shitsitswi Secondary School and our motto is Education First.
Francis Matheshe kutoka eneo la Butere, shule ya Shitsitswi, Kidato cha pili.
Kidato cha ngapi? Cha pili. Somo ambalo walishabikia pale shuleni la
Somo la tarakilishi.
Tarakilishi, masuala na kompyuta ICT hiyo sasa.
Ndio.
Tuma salamu.
Natuma salamu kwa mama yangu mzazi pale nyumbani, baba yangu na ndugu zangu wadogo.
Tumia salamu kwa mamangu mzazi anaitwa Nancy na babangu anaitwa Francis.
Whozu. Sitingishwi.
Is Sharon Upendo from Shitsitswi Secondary School. I'm in Form 2 North. I am happy to be here for today since I have gained many things. And we thank those people who had involved in this session because we have gained many things, and I also give votes of thanks for those respondents who have been here. They have taken care of us.
Jina naitwa Ashika Eugene. Mi natoka Butere, shule ya upili ya Shitsitswi, na tumekuja hapa ili tukaweze kupata mafunzo zaidi na tujue jinsi ambavyo tukiandika nini habari zetu. Na kwa walimu tunawashukuru kwa kuandaa siku ya leo. Kwa hakika tumejifunza mambo mengi. Kwa upande wangu nimejua zile mbinu ambazo naweza tumia ili kufanya habari zetu za shule kuonekana za kuvutia.
A teacher at Shitsitswi Secondary School, a journalism club patron. I want to take this opportunity to thank students for making effort to reach here. I also want to thank my colleagues for the role they've played to see to it that this day is success. To TV Magharibi, I want to say thank you for the hospitality you've accorded us. We've learned a lot. In school, we've been presenting news, but we didn't have the techniques. Maybe we didn't know the techniques of making the news. So today, you've taken us through all the sessions, from gathering the news from the field, scripting, editing, and finally production. I want to believe my students have gained a lot and they are going to put that in practice. Going forward, we are going to partner with you people because we know we can get a lot from you. To my students, I want to urge them to seize this opportunity and pursue this career. We've just learned that there's an attaché in these premises who was a member of Journalism Club. So I'm encouraging my students to equally take that opportunity and give this club.